Yes, bana, ni mwendo wa masaa tu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, moja kati ya dabi kubwa pia barani Afrika. Hapa nazungumzia mechi kubwa kati ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas kama mwenyeji wa mchezo dhidi ya kikosi cha wananchi Young Africans. Sasa makocha wa timu zote mbili wamezungumza kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa siku ya kesho. Namzungumzia kocha Robertinho, Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho. Kocha wa Simba amezungumza kuhusiana na maandalizi ya kikosi chake, lakini pia kocha wa kikosi cha Young Africans namzungumzia Miguel Angel Gamondi, naye pia ametanabaisha kuhusiana na maandalizi ya dabi kubwa kabisa ya Kariakoo. Mabenchi ya ufundi kwa ufupi yamekamilisha maandalizi na tayari kwa ajili ya kuweza kuonyesha nini ambacho walikipanga kuelekea kwenye mchezo huo, nini ambacho walikifanya pia kwenye uwanja wa mazoezi. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na maandalizi ya kiufundi kuelekea kwenye mchezo huo. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba, niite Jacob Mlai, na niko hapo kupa zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Tuitazame klabu ya Simba ambayo yenyewe pia maandalizi yake kama wenyeji yanaendelea vizuri mpaka hivi sasa, na kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira Robertinho amezungumzia maandalizi yao kwenye mechi ya kesho dhidi ya Yanga, na amesema kwamba anawajua wapinzani wake wana viungo wazuri, ila yeye ameandaa kikosi chake kizuri kitakachotumika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Namnukuu hapa kile ambacho amezungumza kocha Robertinho wa kikosi cha Simba. Anasema wapinzani wangu wana wachezaji wazuri sana eneo la kiungo, nami nataka niwazuie wasicheze kutoka eneo hilo. Nitachagua wachezaji sahihi kwa kazi hiyo, na kesho nitacheza wachezaji wangu bora eneo hilo. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Ubora wa Young Africans umekuwa ukionekana hasa katika eneo la kiungo ambapo anacheza nyota kama Khalid Aucho ambaye anacheza katika eneo hilo. Ilikuwa ni eneo bora sana kwa upande wa kikosi cha Young Africans, na kocha Miguel Gamondi amewaandaa pia kushindana, lakini kocha wa Simba Robertinho anasema kwamba anajua ubora wao na atakwenda kuhakikisha kwamba anavuruga mambo, lakini pia anasisitiza kwamba tuna mpango mpya kwa ajili ya mchezo wa kesho na maana kila mechi inakuwa na mahitaji yake. Naamini kwenye viwango na uwezo wa wachezaji wangu na wale waliofanya vizuri kwenye mazoezi wiki hii nitawapatia nafasi ya kwanza mchezo wa kesho. Uzuri ndani ya kikosi changu kuna wachezaji wazoefu wa michezo mikubwa ya aina hii, kwa hiyo hao ni pressure kabisa kutokana na ule uzoefu ambao ameuona ndani ya kikosi chake. Lakini kwa upande wa kikosi cha Young Africans yenyewe pia kiko katika maandalizi na kocha wake mkuu wa Yanga Miguel Gamondi akizungumzia maandalizi yao kwenye mechi ya kesho dhidi ya Simba Kariakoo Dabi, amesema kwamba ni kweli hawajawahi kumfunga na ana rekodi na timu ya Simba, lakini anasema kwamba Simba haijawahi kunifunga na tulitoa suluhu na sina rekodi hiyo, na kitu kikubwa kwangu ni kushinda, kupata alama tatu na kubaki kileleni. Hatuwezi kufanya makosa kwa sababu inaweza kutugharimu. Kumbuka kocha Miguel Gamondi mechi moja tu alicheza dhidi ya Simba, mechi ambayo ilimalizika kwa suluhu na Simba akashinda kwa changamoto mikwaju ya penalti. Kwa hiyo anaamini kwamba hawajafungwa na kikosi husika, kwa hiyo haoni shaka yote kuhusiana na hilo. Yanga itakuwa mgeni katika mchezo wa Kariakoo Dabi ambao utafanyika kesho Novemba 5 saa 11 kamili za jioni uwanja wa Stadio D Benjamin Mkapa. Maoni yako ni yapi kuelekea kwenye huo mchezo? Timu gani inaipa nafasi kubwa zaidi ya kupata matokeo ya ushindi? Weka comment hapo chini ili tuweze kwenda pamoja sako kwa bako. Endelea kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.